Welcome back. Let's get sporty. And a senior private Winnie Boinett and Learns Corporal Peter Mwaniki are the new winners of the 43rd edition of the annual KDF Cross Championships held at the Ulinzi Sports Complex in Nairobi. Boinett managed a time of 33:25 to 8 to defeat Cynthia Chepngeno, who settled for the second position. Peter Mwaniki ran a time of 29:51 as a four times winner. Kibiwott Kandie failed to defend his title for the fifth time and finished in the fifth position. The main aim of the championship is to select a national team for the upcoming national championship.
Hata kwa roho yangu mimi nilikuwa nafikiria bingwa wa dunia ambayo ni Kibiwott Kandie amekuwa bingwa mara tatu, nilikuwa nafikiria bado ni atakuwa mshindi, lakini nimeshukuru Mungu amenisaidia juu sasa nimejiamini naweza make, na maombi yangu ni ku represent Kenya Olympic ambao najitayarisha ndio nilete Kenya ushindi. Mbio imekuwa mzuri, nashukuru Mungu kwa kuwa mshindi wa leo. Hii yote ni kwa sababu ya maombi ya bibi yangu, watoto na mama na shosho. Wameniombeanga sana hata asubuhi na jana waliniambia nitakuwa mshindi. Naamini Mungu, hii ushindi imetokana kwa Mungu, amenisaidia nikakuwa mshindi.
Kitu ilinipush ni about teamwork.
Shwari kabisa. Washiriki wa kilomita 10 kitivo cha wanaume, washiriki wa kilomita 10 kitivo cha wanaume, damu na kujitolea kwa hali ya juu kabisa, manake kila mwanariadha anahakikisha analitamatisha shindano licha.
Tuliongelelea kama team Isiolo jana, tukasema wacha tusaidiane ndo tubebe kikombe. Yeah. Matarajio yangu ni ku make team either Africa ama World Cross Country kwa majaliwa.
Now, Ababu Namwamba has affirmed the government's deliberate, intentional and structured plan to support all talented, outgoing and dedicated youths to showcase the talents through building athletes' camps in various parts of the country, with the latest being Tinderet constituency in Nandi County.
Ingine ianze pande vile watu wamesema itakuwa phase 2 pande hii, alafu wananchi wapate benefits ya hiyo.
Wacha nimshukuru Mheshimiwa Julius Melly, mjumbe wa Tinderet, kwa kuweza kuanzisha ile mountain run ya Barngetuny. Ingekuwa Mheshimiwa Melly tungekuwa hapa leo. Huyu Milka alikimbia Tinderet Barngetuny Mountain Run courtesy ya Mheshimiwa Julius Melly. Na leo umefika hapa.
Ututengenezee sports academy Cherondo Primary na Secondary, tujenge kiwanja nzuri kabisa, tuweke track, tuweke volleyball, tuweke football. Hizi mashule yetu yote hapa waje wakicheza pale.
Mimi nataka kukubali Mheshimiwa Melly, pale Cherondo Primary tunaweka academy, tutaweka academy hapo. Alafu hapa Kaberere hiyo training center tutaipatia nguvu, na hizo shule umeombea uniform, tutaleta uniform na mipira ili tuhakikisha kwamba ajenda yako ya michezo na kuinua vijana hapa kwenye constituency nzima inafaulu.
Now, Gor Mahia head coach is the June 2023 Sports Journalists Association of Kenya and LG Sports Personality of the Month winner after guiding Kogalo to the remarkable 20th league in the 2022-2023 FKF Premier League title.
It's not just me. Obviously, I'm collecting this award, the Coach of the Month award for when we picked up the league title last year. But Michael Nam, Boniface Oluch, Michaela Gendia, all of our backroom staff, everyone works extremely hard. And yeah, it's a nice little recognition and a reminder, because obviously coming a little bit later than when it actually happened, but it's a reminder to reflect on the work that was done last year and give us motivation to continue working to try and do even better this year. It was a great feeling. Obviously last year, Gor Mahia have a great history of championships and trophies in the cabinet, but last year, I don't think anyone really gave us a chance. At the start of the season with the transfer ban, we only had 18 outfield players. It was a lean, young squad, many guys promoted from the youth team. And I think had we finished 4th or 5th in the league, people would have said, well, that's what we expected. But as the season went on, there was a real belief that grew, not just amongst the players, but amongst the staff, amongst the club as a whole and the fan base, that we could do something really special. And I think, when we look back in history, Gor have won many trophies, but I think there's very few that have been as difficult and as hard-earned as last season. So it was a great sort of learning curve for everybody involved, and it gives us a really great platform to go on and do even more in the future.
Now, Cape Verde will finish top of Group B regardless of the match day 3 results at the AFCON 2023 after an impressive 3-0 win over Mozambique. Group B has a 7 record.